Ndugu zangu viongozi wote mlioko hapa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa, kwa upande wa serikali tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, kwa upande wa wabunge tukiongozwa na mbunge wetu mwenyeji, waheshimiwa sana wananchi, nikitumia muda mwingi hapa ni dakika 5, na sababu ya kutumia dakika 5 nitasema siku nyingine sehemu nyingine, lakini dakika yangu ya kwanza iende kwa pongezi kwa Mungu na kwa rais wetu. Mungu kwa kutulinda, kutupa uhai na kutupendelea kupenyeza jina letu kwa Daktari Samia. Ndio maana leo mmekuja hapa wote, kwa sababu ratiba hii alijua Mungu na akaiweka kwenye moyo wa mama yetu mpendwa Daktari Samia. La pili ni tuna watu wa TANROADS hapa, meneja wa TANROADS, basi nimuombe
Mwaka unaokuja tutajaribu kuwasiliana ili tuone kama tunaweza kupata hizo kilomita 3 mheshimiwa.
hasa kusema labda si hatuelewi. Eti wewe tuambie kama unaweza au tutafute mtu mwingine.
Iko juu ya uwezo wangu mheshimiwa, ndio maana nasema nitaomba kwa wakubwa zangu.
Nani mkubwa wako?
Mtendaji mkuu wa TANROADS.
Mpigie simu sasa hivi. Kaa pale kwenye kimvuli, mpigie simu, ambie nimeombwa kilomita 3, lini zitakuja. Alafu ukitoka uje utuambie hapa. CCM oye! Angwa mambo kama mipango zetu tunako. Otuwele uletana nale ulutukije tumane ulutukije tuchwa ntale oko. Weweza tuikala tuimira hale migeke. Afu batalaba na waleta mipango tu. CCM oye! Aya, Profesa wa Maendeleo Njalu. UVCCM, ongera mama yetu Samia. UVCCM tunaomba tusikilizwe. Aya ni wasomo na ashusha tu. Tunaomba tusikilizwe. Mbona mwandiko ni wa mtu mmoja? Mwandike na kwangu. Ege H H N tu. Ongera mheshimiwa kuteuliwa. Aya. Hivi sasa msikilize mna mayoki. Chukua microphone. Onkutano uyo kuli nkuhi sana. Tutio kuikasha mlimi ndio kaya.
Asante, asante katibu mwenezi CCM Taifa. Umoja wa Vijana tawi la Mwamwita UVCCM, Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM Mwamwita, tunatanguliza shukrani za dhati kwa mheshimiwa.
We, sikiza, nenda kwenye jambo. Tutio kuimela hali mia hange tu yusomerwa mpati
Changamoto. Ndugu katibu wa NEC Itikadi na Uenezi CCM Taifa, Mheshimiwa Paul Makonda, kijiji chetu cha Mwamwita kina uhitaji wa shule ya sekondari. Kamati ya shule ya msingi Mwamwita A na shule na serikali ya kijiji cha Mwamwita walikaa kwa pamoja wakafikia makubaliano kwa njia ya maandishi kuwa itengwe eneo la kutosha kujenga shule ya sekondari kutoka ndani ya eneo la shule ya msingi Mwamwita A. Na wananchi walikubaliana na ujenzi wa shule ya sekondari na michango ikaanza kutolewa kwa kila kaya na mchanga ukasombwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari.
Yaani sikiliza.
Lakini cha ajabu,
Hapa kwangu story achana. Wewe niambie unataka nini? Tatizo ni nini?
Mheshimiwa, tuna uhitaji wa sekondari. Kutoka kijijini kwetu kwenda sekondari ilipo ni takriban kilomita 15. Sisi wenyewe vijana wengi hapa mheshimiwa, unakuta maisha yetu hilo eneo lilote amekuja amepima upande wa shule Tunapewa ekari 3. Zile ekari zingine ambazo tuliomba eneo la kutosha, lakini zikatoka ekari 3 ambazo hazitoshi kujenga shule ya sekondari. Ikaamuliwa sasa
Zingine kapeleka wapi?
Ramani sasa aliyoleta bwana ardhi, ramani ilikwenda kukata kwenye maeneo ya watu wengine, lakini eneo lililopo.
Afisa ardhi yuko wapi? Ngoja, afisa ardhi njoo. Ali akashindwa kayanda. Wewe ndio wewe. Sogea huku tupatie eneo letu. Hiyo taarifa unaijua?
Naifahamu Mheshimiwa Mwenezi. Lile eneo tulivyoenda kulitembelea pale tulikuta lina ukubwa kama ekari 30 hivi. Sasa lile eneo jinsi lilivyo pale ulipokuwa unataka kukata kuna uwanja wa michezo. Ule uwanja wa michezo alikuja katibu wa uenezi nadhani wa kata, akasema tukate ule uwanja tuweke kama elo fulani hivi afu tulitoe. Tukasema hili swala.
Kwenye eka 30, ngoja, kwenye eka 30 kiwanja cha mpira kinachukua eka ngapi?
Naam. Yaani kwa namna yalivyojengwa yale majengo, eneo lilikuwa limebaki.
Na kuuliza swali, eneo la eka 30 kiwanja cha mpira kinachukua eka ngapi?
Naam. Naam. Ekari kama 1.5 hivi Mheshimiwa Mwenyekiti.
Zinabaki ngapi?
Yaani changamoto kwa sababu ile shule tayari imeshajengwa, kuna majengo mle ndani, kuna miundombinu mingi tu imejengwa. Kwa eneo ambalo limebaki tumetoa kama ekari 5.8.
Shule zilizojengwa ni kwa ajili ya nini?
Ni shule ya msingi iliyopo pale, shule ya msingi Mwamwita.
Kwa hiyo ndani yake wanaongeza shule ya sekondari.
Wanataka kukata eneo kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari.
Kwani kulipanga lile eneo kukawa na sehemu ya mpira, sehemu ya shule ya msingi, sehemu ya sekondari, haiwezekani?
Ndio. Inawezekana zimetoka pale ekari 5.8, tukaona eneo lingine liingie kule kwa wananchi, tukakubaliana waongee na wale wananchi husika walipe fidia pale.
Wakina nani wa kuongea nao?
Tulizungumza kwenye kikao, tulikuwa na bodi ya shule, mheshimiwa diwani pia walikuwepo pamoja na afisa elimu msingi.
Diwani njoo. Na afisa elimu njoo. Diwani njoo, afisa elimu njoo. Sogea hapo diwani. Afisa elimu yuko wapi? Diwani, mmeshazungumza na wananchi?
Mheshimiwa, ni kweli afisa ardhi alituambia kwamba tukazungumza na wananchi. Ilikuwa ni juzi tu tukawasiliana na mheshimiwa mwenyekiti tufanye kikao, lakini nikamwomba afisa ardhi kwamba afike tushauriane naye, akakubali. Ndio tunakoelekea,
Mnafanya lini?
tunafanya juma hili hili.
Kesho.
Asante.
Kwani mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti wa hicho kijiji. Mwenyekiti wa hicho kijiji yuko wapi? Yuko wapi? Ali. Sasa nyinyi mwenyekiti wa kijiji, diwani, afisa elimu, wewe afisa ardhi, mnabaki hapa. Kikao kinafanyika leo, mnatembelea eneo leo. Nikitoka pale Bariadi napewa taarifa ya eneo umekamilisha, si ndio? Hatuna muda wa kupoteza sisi. Tumechelewa mno. Kwa mara kanamala. Vijana mmekamilisha jambo na nyinyi mnabaki. Nendeni nao viongozi mkakamilishe, si ndio? Haya. Wewe watano ndio umepata jibu? Hamjampata? Au apokeagi simu yako? Haya, ukikola leo mama yake. Mpe microphone bibi. Na nato mwamile mmoja mami hayo. Wewe sema bibi, mimi kusoma sisomi hii. Kwenda kusoma makaratasi ni mchezo.
Nikunanaga Makonda.
Doki.
We karatasi nanyang'anyiwa nanyang'anyiwa eneo lyane na ng'ombe shane.
Yo mpaka nkigolo. Umenyang'anywa na nani?
Na Nyerere gegedi.
Naye kakunyang'anya JKT.
Honi nyang'anya.
Nani mwana huyo?
Unene hora kija.
Au huyo utaja nani?
Nyerere gegedi.
Nyerere ndio nani?
Yo wakuke.
Monte vile.
Ujirani.
Yuko wapi?
Ujirani.
Koja kashiki kojoncho wewe kwanza wakutaja. Huyo alekile.
Aliho kitambe giki.
Da.
Kama kuna mtu ana kitambi hapo.
Nenangale. Onangale.
Kijiji gani?
Janangale.
Mwenyekiti wa kijiji Nangalale ali?
Ninangale.
Mwabuyunge. Kata gani? Kata Tabora. Nabola. Diwani yuko wapi wa Nabola? Eneo kima kashi mayo kwa kanongi kuloko. Muulize vizuri akwambie nani kamnyang'anya eneo.
Gege kuke.
Msimulie huyo hapo diwani hapo. Jamani, mimi kazi yangu na muda wangu umeishia hapa. Pale palipobaki tutamalizia kwenye mkutano pale, na kwa sababu mbunge wenu nakwenda naye na huyu mtu wa tano nitampata, lakini nimemwomba mheshimiwa mwenyekiti anaandalie mkutano wa kuja kuongea na nyinyi. Tulikuwa tunapita tu barabarani tukasema sio vyema kusimama barabarani afu tukawanyima nafasi wananchi ya kufanya nini, ya kuongea na wale ya kupita, si ndio? Moja niliwaombeni, mbunge wenu namfahamu na tumefahamiana muda mrefu. Kwa kama kuna mambo yapo, ana uwezo wa kunipata, ana uwezo wa kumpata mwenyekiti wa mkoa, ana uwezo wa kumpata mkuu wa mkoa, na kwa sababu tumefanya naye kazi kwa muda mrefu tangu tukiwa vijana, ana uwezo wa kuwapata viongozi wengi. Wanaitilima, hamna sababu ya kukosa mnachokitaka. Angekuwa ni mbunge ambaye ndio anaanza siasa, tungesema labda kuna jambo, lakini mwene huyo wandekale tutaibayanda. Mimi nimemfahamu kabla hata sijawa mkuu wa wilaya, mpaka nimekuja kuwa mbunge wa bunge la katiba namfahamu, nimekuwa mkuu wa wilaya namfahamu, mkuu wa mkoa, nikaenda likizo tena, sijui likizo sijui ni nini, hata sijui, nimerudi tena namfahamu. Tafasiri yake nini? Tuko wengi tunaomfahamu, hakuna ajenda anayoshindwa kuipenyeza kwenye maendeleo ya wananchi wa Itilima. Kuwapata wabunge wanaofahamika na kufahamiana na watu nayo ni bahati. Bangi wakushika ngono hata kuitambulisha nena limpati ohali ohalebe mpaka waje wamwamini nachukua muda, lakini huyu tunamfahamu, na ndio maana uhakika hata barabara tutafuatilia vizuri. Niliamua tu nipite nisalimie baada ya kusalimia barabarani, ila tutakuja tufanye mkutano wa pamoja na kale mimi nako katale. Mimi huu mkoa wangu wa 10 sijapumzika, na kesho naenda Mwanza kuungana na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Kesho kutwa tunaanza safari ya kuelekea Kigoma. Ya tuwashika nusu ya safari, tuna ziara ya mikoa 20.